Na karibu sana kunako taarifa zetu mbalimbali, ikiwa ni mkusanyiko wa taarifa mbalimbali ambazo zimechukua nafasi kunako siku hii ya leo. Lakini awali ya yote, ikiwa ni kwa usahihi, uthibitisho, lakini pia taarifa kwa undani, ikiwa ni uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa ambazo tumeweza kuzifumbata kwa siku hii ya leo katika taarifa zetu mbalimbali kupitia dawati la Dream Sports. Nami nakukaribisha kupitia Dream Online TV ili uweze kuzipokea taarifa zote hizi bila kikwazo wala wasiwasi wa aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Novat, kisha na subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele, ilikuwa sehemu salama ya wale ambao wanapata taarifa, kupokea taarifa, lakini pia una nafasi ya kuweza kutoa tathmini yako au maoni yako kuhusiana na taarifa, namna utakavyoweza kuielewa kuendana na kile ambacho utakuwa pia umeweza kukisikia kuendana na taarifa husika. Sasa tunaelekea moja kwa moja kunako mitaa ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Mtendaji mkuu wa Simba, namzungumzia Senzo Mazingisa, ambaye amedhamiria kuifanya klabu hiyo kuwa na mfumo bora kujiingizia kipato kupitia mashabiki pamoja na wanachama wake. Hii ni dhamira ya dhati ambayo inakuja wakati husika, wakati Simba wakiwa wanapambana kuweza kuelekea moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba pia wanakuwa na vitu vyao wenyewe, ikiwa ni pamoja na viwanja vyao vya mazoezi ambavyo viko dakika za mwishoni kuweza kukamilika, ambako tarehe pia ya kuzinduliwa imetajwa, nayo pia ni taarifa ambayo nitakuja nayo, lakini kwa kudokeza ni kwamba ni mwezi Disemba. Shughuli itakuwa tayari Mwanamwali amekamilika kuweza kutumika na litaanza sasa kuzinduliwa dimba hilo na kuweza kutumika moja kwa moja. Na kama alivyozungumza Mohamed Dewji kuhusiana na kumwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kuweza kuwa sehemu ya wageni rasmi watakaozindua uwanja huo kwa ajili ya kutumika rasmi. Kama hili litawezekana, basi huenda pia tukalishuhudia moja kwa moja kutokea Bunju Complex kwa mara ya kwanza. Pia klabu zetu hizi kongwe zikaanza kuwa sehemu ya mafanikio ya soka ambalo tumekuwa tukilishuhudia ulimwenguni kote. Lakini akizungumza katika ofisi yake, namzungumzia Senzo Mazingisa, yeye mwenyewe amesema kwamba lengo lake ni kuweza kuifanya Simba kuwa klabu yenye uchumi imara kama zilivyo klabu zingine kubwa barani Afrika. Mazingisa amesema Simba inaweza kuitumia utaratibu wa kuanza kuthibitisha wanachama na matawi yaliyopo kuliingizia kipato na kuchangia kukua kwa uchumi wa taifa, ikiwa ni pamoja na kulipa kodi kuendana na namna ambavyo wamekuwa wakiendesha klabu hiyo kwa njia sahihi, taratibu pamoja na kanuni zote hufuatwa, lakini pia kuwepo na utaratibu maalum namna ambavyo klabu itakuwa ikijiingizia kipato na kuweza kutengeneza mazingira mengine. Na mnukuu Senzo Mazingisa, mtendaji mkuu wa Simba, ambaye amechukua nafasi hiyo kutoka mikononi mwa Cleotas Magori, ambaye yeye ndio alikuwa mtendaji mkuu kwa miezi 8 iliyopita, ambako ameweza kumkabidhi kijiti hicho Senzo Mazingisa, ambaye alikuwa akifanya kazi kunako shirika la MTN nchini Afrika ya Kusini, ambako baada ya hapo sasa amepata nafasi ya kuweza kutumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akiwa kama mtendaji mkuu, anazungumzia CEO. Anamnukuu hapa, anasema najua katika hili tunaweza kufanikiwa. Kama ni shabiki wa Simba haitakiwi kupata bidhaa zetu kwa njia ya mkato. Tutakuwa na utaratibu ambao utafanya kupata bidhaa mbalimbali za klabu kupitia matawi. Ni njia nyepesi sana ambayo itaturahisishia. Aliongeza kuwa kwa ushirikiano na wanachama, ina maana mashabiki wa Simba wataachana na mambo ya kununua bidhaa feki, hivyo klabuni ama klabu itajiingizia kipato. Kwa mfano, wanachama 1000 wamehusika kuchukua bidhaa, unadhani ni kiasi gani kitaingia? Sasa tunatakiwa kufika huko. Katika mabadiliko hayo ya namna ambayo inakuza bidhaa zao, Senzo Mazingisa amesema kuwa kuna watu watapinga kutokana na manufaa binafsi ambayo wamekuwa wakijipatia kupitia nembo ya Simba bila kujali Simba kupata faida. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo amevitaja kwamba vinaendelea kuishusha thamani miongoni mwa bidhaa hizo, lakini pia klabu ya Simba kama brand ambayo kwa wakati wote imeendelea kuwa sehemu salama kwa namna ambavyo imekuwa ikifanya kazi zake kiutaratibu, kufuata sheria, kanuni pamoja na mikakati yote ambayo imewekwa chini ya klabu hiyo, ikiwa ni pamoja na uongozi wa ngazi za juu mpaka za chini, licha ya baadhi ya changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikikatiza katika hilo, lakini kumekuwepo na unafuu walau kuendana na kasi ambayo imekuwa ikionekana kuhusiana na utendaji, lakini pia namna ya uongozi ambavyo umekuwa ukiongozi. Kumbuke klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tangu ingie na Chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, namzungumzia Mohamed Dewji. Kwa sasa imeonekana kuwa na mikakati kabambe ambayo inaifikisha sehemu ambayo inaonekana kuwa klabu bora karibia barani Afrika, ambako pia imeweza kufanya vizuri kunako mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika msimu 2018 na 19, ikiwa ni mara moja tu baada ya kuweza kukabidhiwa kuweza kuwa sehemu ya wamiliki, kwa maana kwamba wawekezaji wa hisa, ambako na asilimia 49 ya klabu hiyo ambazo 51 zimeachwa kwa wanachama. Kwa hiyo kila kitu nadhani kiko sawa kuendana na hili, lakini pia ikumbuke baadhi ya mikakati hiyo ni pamoja na uwanja wa Bunju Complex ambao unaendelea kwenye utaratibu wake, na baadhi ya vitu pia tayari vimeshakwisha kukamilika, ukiwemo uwanja wa nyasi ambao unaelekea pia ukingoni, nyasi asilia ambao unaelekea ukingoni, lakini baadhi pia ya vitu ambavyo vilikadiriwa kuweza kuwekwa kutokana na ramani ya mkandarasi ambaye alikabidhiwa ramani hiyo kuweza kutengeneza ama kukarabati uwanja huo kuendana na kile ambacho Simba wanakihitaji, ukiwa lengo lao pia ni kuweza kufungua nazungumzia academy ambayo itakuwa ikilea na kutengeneza vijana ambao watakuwa sehemu ya vikosi bora baadaye vya soka na baadaye pia kuweza kupata soko zuri la kununua wachezaji cream kabisa wanaotengenezwa ndani ya academy ya Simba, ambayo Simba wenyewe wanatamani kubadilika na kuwa kampuni. Kumbuka kwamba inaitwa Simba Company Limited, ambako huu ni mkakati ambao umechukuliwa na kuwekwa sehemu moja mezani na Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba, ambako kwa asilimia 49 iko hivyo mikononi mwake, na baadhi ya vitu pia vinakwenda, ikiwa ni pamoja na baadhi ya viongozi mbalimbali ambao wanaongoza wakiwa wako chini yake, na baadhi pia wafanyakazi ikiwemo wachezaji na vitu vingine mbalimbali. Kumbuka Simba kwa siku za hivi karibuni pia imekuwa ikifanya vizuri kwa msimu huu 2019 pamoja na 20, ambako mpaka sasa kwa kama ulikuwa fahamu ni kwamba tayari wameshakwisha kucheza michezo yao takriban michezo 9. Baada hapo wamefanikiwa kuweza kushinda michezo takriban 7, akipoteza moja na kutoa sare mchezo mmoja dhidi ya Tanzania Prison, ambako ulikuwa ni mchezo ulioibua hisia nyingi na kubwa za mashabiki mbalimbali wa wekundu wa Msimbazi Simba wanaozunguka maeneo mbalimbali ya Tanzania, huku akidai huku kule na huku kwamba mwalimu hana uwezo wa kukiongoza kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi Simba. Namzungumzia Uchebe Patrick Aussems ambaye alishutumiwa na mashabiki kadhaa wa kadha, ikiwa ni hisia za hapa na pale kutokana na matokeo waliokuwa wameyapata hawakuyataraji, na ndiyo ambayo yaliweza kuwatokea mbele ya Tanzania Prison, lakini pia yaliweza kuwatokea mbele ya Mwadui ambao aliwaadhibu Simba kwa goli 1-0 katika uwanja wao nyumbani kule Shinyanga, ambako Simba alisafiri na kurejea Dar es Salaam na kucheza na Mbeya City ambako walipata ushindi wa goli 4-0. Lakini baada ya hapo pia wakitegemea kwamba watapata ushindi mbele ya Tanzania Prison ambaye hajapoteza mchezo hata mmoja, waliweza kufungwa goli 1-0 dhidi ya Mwadui. Na baada ya hapo mchezo uliofuata dhidi ya Tanzania Prison ikaonekana hali si njema tena baada ya kuweza kutoa suluhu ya kutoka kufungana, nazungumzia 0-0 ambako wakagawana alama na Simba anaendelea kushikilia nafasi akiwa na alama zake 22, huku anayemfuatia akiwa ni Kagera Sugar mwenye pointi 20. Lakini yote kwa yote bado tungali tunaendelea kutazama baadhi ya mikakati mbalimbali ikiwemo hili iliyoibuliwa pamoja na namzungumzia mtendaji mkuu, namzungumzia Senzo Mazingisa ambaye pia anamalizia kwa kurudilia kusema kwamba anapenda kuona Tanzania ikiwa na ligi ya ushindani. Ina maana kuwa zinatakiwa kuwepo zaidi ya klabu mbili zenye uwezo kiuchumi. Tukifanikiwa hapo, lazima hata timu ya taifa iwe bora. Ameenda mbali zaidi na kuzungumzia kuhusiana na hali ya baadhi ya timu kuwa na ukata na kusababisha kuona umuhimu wa baadhi pia ya timu mbalimbali kuweza kujiingiza katika hili na kuweza kuwa miongoni mwa sehemu ya timu bora pia, na kufikia malengo hayo ni miongoni mwa klabu pia kuweza kufanya ushindani ama kushindana Afrika. Senzo anaamini wanatakiwa kukua zaidi kiuchumi, na hilo ndilo ambalo limemleta nchini, ilikuwa ni sehemu ya ukuaji wa klabu hiyo, na kubwa zaidi ambalo yeye aliahidi kabla ya kuweza kusinya mkataba kama anavyosema Zahera mwenyewe aliyekuwa mwalimu ama kocha wa Young Africans, akimaanisha kusign mkataba. Senzo Mazingisa aliahidi kwamba atakuwa sehemu ya mafanikio makubwa ya Simba atakayopatikana, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba Simba itakuwa miongoni mwa klabu bora barani Afrika kwa kuhakikisha kwamba pia inakuwa kiuchumi na kuongeza kasi katika kutafuta, lakini pia kuongeza mapato yake kupitia vyanzo mbalimbali ambavyo vitapangwa na kuwekwa kwenye ile schedule kwao sasa katika kuhakikisha kwamba Simba inakuwa sehemu ya klabu kama ambavyo Senzo Masingiza ameahidi awali kabisa, ikiwa bado hajatimiza hata miezi 6 akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nasi wakati mwingine tena katika taarifa zetu hizi mbalimbali zenye udhibitisho, maelezo pamoja na uchambuzi kwa kina kuhusiana na taarifa, lakini pia habari kwa undani. Tuko hapa katika kukuletea uchambuzi wote huo, na naamini unalo jambo la kuchangia ama kueleza kuhusiana na taarifa hii, nami niko tayari kuweza kuyasoma maoni yako ama kupitia kwenye kile ambacho utakuwa umekiandika, kama ni ushauri, lakini pia kuweza kuyatafasiri na kutendea kazi kuendana na namna ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika. Kisha pia baada hapo una subscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama ya wale ambao wanapokea taarifa na kupata taarifa kwa wakati sahihi na husika. Wakati mwema kwako ambaye bado unaendelea kutazama taarifa zetu hizi zote mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania.